Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Jembe la Burundi lakubali Kutua Yanga. Jembe la Burundi lakubali Kutua Yanga. Yanga imepania kufanya kweli katika usajili msimu huu, hiyo ni baada ya kukamilisha usajili wa Shaban Djuma wa AS Vita DRC Congo. Sasa klabu hiyo ipo katika mazungumzo ya mwisho na kipa wa Aigle Noir ya nchini Burundi, Erick Johola. Johola licha ya kucheza katika ligi kuu ya Burundi lakini ni Mtanzania, ambapo kipa huyo alidaka katika mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi msimu uliopita, na katika mchezo huo licha ya kuonyesha kiwango kikubwa, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga Engineer Hersi Said aliweka wazi kuwa nchini Burundi katika klabu ya Aigle Noir wametengeneza urafiki mzuri kwa kuingia makubaliano na baadhi ya mambo, hivyo watu wasishangae kuona wanawasajili wachezaji kutoka klabu hiyo ambayo tayari walishamfanyia scout na wamevutiwa naye. Lakini pia kwamba Burundi tumetengeneza urafiki mzuri na klabu ya Aigle Noir na tumekubaliana katika ushirikiano wa baadhi ya mambo na tumevutiwa na mchezaji mmoja, kwa hiyo msishangae kuona kuwa tumemsajili mchezaji kutoka timu hiyo. Tumefanya scout ya kutosha nchini Burundi, kama ambavyo mnafahamu ni nchi jirani, na baada ya mchezo wetu dhidi yao tulikubaliana kushirikiana katika mambo ya maendeleo ambayo ni pamoja na haya ya usajili, alisema kiongozi huyo. Akizungumza na Champion Ijumaa, Johola alikubali kuwa yupo katika mazungumzo na uongozi wa Yanga ambapo unahitaji huduma yake huyu, huku yeye akiweka wazi kuwa yupo tayari kujiunga na Yanga iwapo watafikia katika makubaliano mazuri. Ni kweli nipo katika mazungumzo na uongozi wa Yanga, wao wameonyesha kunihitaji saini yangu niweze kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao wa 2021 2022. Hivyo ndivyo ninavyoweza kuambia kwamba kuna mazungumzo yetu ambayo bado hayajakamilika na yakifanikiwa kukamilika basi nitakuwa tayari kujiunga na Yanga, alisema kipa huyo. Hizo ni habari za usajili na tetesi kuhusiana na golikipa wa timu hiyo Aigle Noir Erick Johola ambaye anatajwa kujiunga na Yanga Sports Club. Na tukiangalia Yanga kwa sasa kweli wana uhaba wa magolikipa, kwa hiyo wanahitaji mlinda mlango ambaye kwa kweli ana uwezo mkubwa na atakuwa ana uzoefu kiasi, kitu ambacho kitapelekea Yanga kwa msimu ujao kimataifa wasipate shida ya aina yoyote. Kama ambavyo nimekutajia jina lake ni Erick Johola wa Aigle Noir ambayo inashiriki ligi kuu nchini Burundi, na wakati msimu unaanza katika kilele cha wiki ya Mwananchi alikuwa golikipa ambaye aliweza kuidakia timu hiyo, japo Yanga Sports Club waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Je, Yanga kuchukua mlinda mlango kutoka Burundi, wewe utakuwa unazungumziaje usajili huu? Share maoni yako kwenye comment section. See you next, bye bye.